Naomba kuwajulisha rasmi kwamba timu yetu ya KMC, ama niseme uongozi wa manispaa ya Kinondoni, katika maboresho ya timu yetu ya KMC FC ambayo imekuwa ikishiriki kwenye ligi kuu, tumeamua kufanya uamuzi niseme mkubwa, uamuzi wa kimapinduzi wa kumpata ndugu yetu mtu maarufu katika soka la Tanzania, lakini vile vile maarufu katika soka la dunia, ndugu yetu Marcio Maximo, ama ninyi mnaita Maximo. Ndugu Maximo, kama ambavyo Watanzania tumezoea kumwita, ameamua baada ya kufanya mazungumzo na uongozi wa manispaa ya Kinondoni, ameamua na amekubali kuwa kocha mkuu wa timu yetu ya KMC FC kwa msimu wa mwaka 2025 2026. Tulifanya mazungumzo naye akiwa nchini kwake Brazil, tukamuomba aje atusaidie kuwatengeneza vijana wetu katika soka la kisasa.
I have two reasons, honestly, I have two reasons that motivated me to come back. First of all, because it's Tanzania. I received several proposals before coming here. I can't mention the countries, but some of them is from Africa. But I told that it's one country that I really want to come back is Tanzania, because like you say, Mr. is my second country. I feel at home here. I know the people, I know the culture, I know the challenges that you have. So I'm very happy to be here. Everybody asked me why you decide for KFC, KMC. Firstly, because the KMC have a good management. Everybody recognize it. That's a prominent club. It's a new structure, new ideas, creative. We know that we don't have a lot of resource. We have limits, of course. But you should work on our limit. You should put in limit. We don't promise enough, myself and my staff, because we believe in teamwork. We believe in directors. That's why Mwakasungula give you, our CEO give the contact with me the first time and motivate me to come with some common friends that we have. So, and the motivation to come to improve KMC.
UFM kutoka Tabata.